Yes, karibu kwenye mahojiano moja kwa moja na meneja wa habari ya klabu ya Simba, semaji la CAF, semaji la Super League. Hivi ni jina lipi hapo linanoga? Semaji la CAF, semaji la Simba, semaji la Super League. Lipi hapo moyo inanoga hapo?
Yote yote.
Yote matatu. Yote matatu. Au tuanze Super League, CAF, alafu meneja wa habari wa klabu ya Simba.
Yote matatu. Mpangilio mzuri.
Yes. Yes, karibu kwenye mahojiano moja kwa moja na semaji la Super League, semaji la CAF na meneja wa habari ya klabu ya Simba ambaye ataelezea mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu na taarifa ambayo imetolewa hii leo. Kubwa, uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa ya kuachana na wataalamu watatu kwenye benchi la ufundi, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea ndani ya klabu. Tutamuuliza semaji la CAF, semaji la Super League, meneja wa habari ya klabu ya Simba Ahmed Ally atazungumza mambo tofauti tofauti. Ahmed, karibu.
Bana, asante sana.
Karibu sana. Uongozi leo umetoa taarifa ya kuachana na wataalamu watatu.
Yep.
Imeachana na kocha wa goalkeeper Zakaria, imeachana na physio kwa maana kocha wa viungo Kevin Mandla, lakini pia imeachana na mtaalamu wa kuchua au mtaalamu wa misuli Faridi. Kiujumla hii taarifa ikoje na what is the plan mara baada ya kuachana na wataalamu hao watatu?
Ya, ni rasmi kwamba hii leo tumeachana na makocha wetu watatu katika benchi la ufundi, na yote hii ni mwendelezo wa maboresho wa technical bench. Tumeachana na kocha wa viungo Calvin Mandla ambaye aliungana nasi mwezi Novemba mwaka jana. Amefanya kazi kubwa akiwa na Simba, amefanya kazi nzuri akiwa na Simba. Alikuta Simba ikiwa haina mwalimu wa viungo kwa takriban miezi mitatu, miezi minne, na kulikuwa kuna shida nyingi ya utimamu wa wachezaji wetu. Kulikuwa kuna majeraha mengi, mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini bwana Calvin Mandla baada ya kuingia akitokea nyumbani kwa Afrika Kusini akafanya kazi kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninamshukuru vile vile bwana Calvin, ameifanya kazi hiyo kwa utimamu wa hali ya juu na majeraha yakapungua na utimamu wa wachezaji wetu ukaongezeka. Tunashukuru kwa kweli kwa ukamilifu wake ambao aliufanya ndani ya timu yetu. Lakini rasmi hii leo tumeachana naye na tayari tumeshampa taarifa na makubaliano yote yamekwenda vizuri, hakuna ambaye anamdai mwenzie na yuko huru kuendelea na maisha yake binafsi. Kwa nini tumeachana na Kelvin Mandla pamoja na kazi kubwa ambayo amefanya? Ni kutokana na ukweli ya kwamba tunakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye benchi letu la ufundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza watu ambao wana maarifa zaidi, watu ambao wana ubora zaidi, watu ambao wana uzoefu zaidi. Msimu unaokuja wa 2023-24 Simba ina malengo makubwa sana, na ili ufanikiwe kwenye malengo yako makubwa lazima uambatane na watu wenye kaliba kama hiyo. Kwa hiyo tumempa mkono kwa heri bwana Calvin Mandla, kocha wetu wa viungo, fitness coach, na sasa tupo sokoni kutafuta mtaalamu mwingine bora kuja kutimiza malengo yetu. Lakini vile vile tumeachana na mwalimu Zakaria Shloh kutoka Morocco, naye alijiunga na Simba mwezi Novemba mwaka jana akitokea nyumbani kwao Morocco, naye amefanya kazi nzuri sana kwenye kuwasimamia wakina Aishi Manula, wakina Beno Kakolanya. Ubora tunaomuona nao Ali Salim hii leo amefanya kazi kubwa Zakaria. Ali Salim amekuwa na confidence kubwa, amecheza mechi kubwa, kiwango chake kimepanda sana, ni kutokana na uimara aliokuwa nao kocha magolikipa Zakaria Shloh. Lakini yote kwa yote ni kwamba hii leo tumeachana naye, tumempa mkono kwa heri, tumeshakubaliana terms zote, yuko huru kuendelea na maisha yake. Kwa nini naye tumeachana naye? Ni kwa dhana ile ile ya kwamba malengo yetu ya msimu ujao ni makubwa kupitiliza, hivyo tunahitaji kuambatana na watu ambao watatusaidia kwenye kutimiza malengo hayo. Na wa mwisho vile vile kwenye benchi la ufundi la Simba ni Farid Kasim kutoka Afrika Kusini. Huyu alijiunga na Simba mwaka 2021. Amefanya kazi nzuri sana ndani ya Simba kwenye kuchua misuli, kusimamia utimamu wa wachezaji, kusimamia afya za wachezaji, na kwa umri wake Kasim ana maarifa mengi, ana experience na exposure kubwa, na ndani ya miaka hii miwili Kasim amefanya kazi nzuri sana. Lakini hii leo tumempa mkono kwa heri, Tumeachana kwa wema kwa sababu kama ambavyo nimesema huko mbele tunakoelekea tunahitaji watu ambao tutasaidiana nao kwa pamoja kuisaidia Simba kufikisha malengo yake. Kwa hiyo kwenye upande huo wa benchi la ufundi la Simba la Simba Senior Team tumefanya hayo mabadiliko na hivi sasa tayari timu ya waajiri kutoka Simba Sports Club iko sokoni ikiangalia nani kocha bora wa viungo aje Simba, nani physio mzuri aje Simba, nani kocha wa makipa aje Simba Sports Club, aje kuungana na kina Robertinho kwa ajili ya kuisukuma Simba iende mbele.
Sawa, lakini mbali na taarifa hiyo kuna taarifa nyingine ambayo pia imetoka kwenye timu yetu ya Simba Queens kuachana na kocha mkuu Charles Lukula.
Yeah.
Hili nalo likoje kiujumla?
Yes, tumeachana na Mwalimu Charles Lukula, kocha wetu wa Simba Queens. Amefanya kazi kubwa, ameifikisha Simba Queens nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile tumemaliza nafasi ya pili katika ligi ya wanawake hapa Tanzania. Sisi kama Simba hatujatimiza malengo yetu kwa upande wa Simba Queens. Tunahitaji Simba Queens iendelee kuwa namba moja hapa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo na kwa sababu nyingine za kiufundi zaidi na kwa sababu ya kutaka kuitengeneza Simba Queens iliyokuwa imara, naye vile vile tumeamua kuachana naye. Tumeshakubaliana, tumeshamalizana na ameshaondoka kuelekea nyumbani kwao Uganda. Kwa sasa tuko vitani tukitafuta kocha mwingine wa Simba Queens atakayekuja kurithi mikoba ya Charles Lukula. Kocha yoyote ambaye tutaridhika na ubora wake, awe mgeni, awe mwenyeji, awe wakuja, awe wa hapa hapa, ili mradi ana ubora wa hali ya juu, ili mradi tukajiridhisha kwamba anaweza kuisaidia Simba Queens kurejea katika makali yake, basi ataingia kandarasi na Simba kwa ajili ya kuisaidia Simba Queens.
Yes, kuna maswali mtaani kuna mitandao ya kijamii na kuna vijiwe mbalimbali vya soka kwa mashabiki wetu wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba na hata wale ambao wanapenda kufuatilia taarifa zetu kuhusiana na swala zima la usajili.
Yeah. Yeah.
Watu wanasema meneja wa habari amekuwa akizungumza tu, mara mchezaji anakuja na sifa hizi, anakuja tunamleta mwenye sifa hizi, mara sijui umeme utakatika, mara sijui bahari itagawanyika katikati pa.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini mbona vyuma vyenyewe hatuvioni? Klabu ipo kimya mpaka sasa hivi. Wanatamani kulisikia pia hilo.
Na hii ndio sababu iliyonifanya nikatishe mapumziko yangu ya Vancouver, Canada, ili nije Tanzania nirejee nyumbani kwa ajili ya kuanza kufyatua vitu.
Yeah.
Ni kweli kumekuwa na ukimya kiasi kwamba watu wanakuwa na mashaka, sababu watu wanakuambia Champions League iko karibuni mwezi wa 8 tu, lakini ligi vile vile inaanza mwezi wa 8, na kama haitoshi tuna Super League. Kwa nini mpaka sasa hatuna taarifa ya nani anatoka nani anaingia? Na imekuwa ikiwapasua vichwa mashabiki wetu, na ndio maana hata mimi nikaona siwezi kuendelea kubaki Canada, wacha nirudi sasa kwa ajili ya kuanza kufyatua vitu. Na kama ambavyo tulisema vitu ambavyo tunakwenda kuviachia safari hii ni vya hatari sana, ni vya hatari mno. Kwa hiyo watulie mashabiki wetu wa Simba. Lakini kwa nini tunachelewa? Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ilifanya mkutano wake wa kikatiba wikendi iliyopita hapa hapa jijini Dar es Salaam, na moja kati ya ajenda ambazo zimejadiliwa katika mkutano ule ni kupitia ripoti ya mwalimu Robertinho.
Ndio.
Ripoti ya mwalimu Robertinho imechambuliwa kwenye kikao kile, tumeangalia ushauri wake, tumezingatia mapendekezo yake, tumeangalia kitu gani mwalimu anahitaji kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni ripoti ya mwalimu Robertinho ikajadiliwe na bodi ya wakurugenzi, kitu ambacho tayari kimeshafanyika. Ripoti imejadiliwa na kuchambuliwa in and out, mstari kwa mstari, pendekezo kwa pendekezo, ushauri kwa ushauri. Baada hapo sasa tayari bodi ya wakurugenzi imesharejesha yale mapendekezo yote ya mwalimu kwa management.
Ndio.
Kilichobaki sasa ni management kufanya utekelezaji wa kile ambacho kimeagizwa kwenye ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo hivi sasa Tupo kwenye kufanyia kazi mapendekezo ya mwalimu pamoja na mapendekezo ya bodi. Kwa nini tunachelewa? Katika ripoti ya mwalimu ameainisha baadhi ya wachezaji tuachane nao, lakini katika watu ambao tunakusudia kuachana nao, kwa maana wachezaji wengine wana mikataba na Simba Sports Club mwaka mmoja, mwaka miwili, mwaka mmoja na nusu. Sasa mchezaji mwenye mkataba huwezi kukurupuka tu kutangaza kumwacha, ni lazima uzungumze naye, uangalie mkataba wenu unasemaje, na baada hapo mmeshakubaliana kila kitu, ndio tutakuwa kwenye room ya kutangaza kwamba nani anaondoka, nani tunaachana naye. Ni tunachokifanya ni kufanya kazi kitaaluma zaidi, lakini kikubwa kabisa tunaogopa kuanza kushtakiana kwenye mahakama za kimpira, kwa sababu kama mtu ana mkataba, una mpango ndio wa kuachana naye, lakini hujazungumza naye, alafu amelala nyumbani kwake, pre-season hii anakutana na taarifa kubwa pale ya Rabi inasema kwamba huyu tumeshamnyoa, inaweza ikasababisha kesi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba yule ambaye tunakusudia kuachana naye tunamuita, tunazungumza naye, tunaangalia mkataba unasemaje, na sisi tunamwambia tunachoweza kukifanya. Wapo wachezaji wengine ambao tunapendekeza kuwatoa kwa mkopo, wapo wachezaji wengine tunapendekeza kuachana nao moja kwa moja, wapo wachezaji wengine ambao tunawashauri tuwauze. Kwa viko vitu vingi vinavyozunguka dirisha la usajili. Ikisha kamilika sasa ndipo ambapo tutaanza kutangaza jina la mchezaji mmoja baada ya mwingine anayotoka ndani ya Simba Sports Club. Na utaratibu wetu ni kwamba tutaanza kutangaza wale wote wanaondoka. Baada ya kumaliza ndipo ambapo tutaanza kutangaza majina mapya ambayo yanakuja. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutaanza kuweka hadharani jina la mchezaji mmoja baada ya mwingine ambaye anaondoka ndani ya Simba Sports Club. Wapo ambao tayari tumefikia pazuri kwenye mazungumzo, wapo ambao mazungumzo yanaendelea. Yaani hata ukitega kamera hapa ofisini utaona namna ambavyo wachezaji wanapishana kwa CEO kwenda kuzungumzia hatima zao. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na ni watoe hofu wana Simba. Tunataka kufanya masuala yetu kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu wachezaji tunaoachana nao ni wengi na wengi wana mikataba. Kwa lazima uwe very smart kwenye kundi nao. Hatutaki Simba kesho muona wameenda kwenye kamati ya sheria na hali za wachezaji, kesho kutwa sijui mmeitwa wapi, kesho kutwa mara sijui rais kasema malizaneni na huyo. Hatutaki kitu kama hicho. Tunataka kila mtu apate haki yake, aridhike, na baada hapo Simba twende mbele. Kwa hiyo tukimaliza sasa kuwaondoa wale ambao tumekusudia kuachana nao, tutaanza sasa kutangaza wale watu ambao wanakuja kugawanya bahari pamoja na kukausha pamoja na kuzima umeme wa Tanzania.
Yaani chuma kinashuka, bahari inagawanyika.
Wow.
Chuma kinashuka,
Umeme, yani huyu mtu ana kama radiation, yani anaingilia mifumo ya nani ya kufua umeme
ya kufua umeme. Yaani akishuka tu umeme unakata. Akishuka tu bahari inakatika kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi, lakini
Okay. Ukiachana na hayo, kumekuwa na changamoto kwenye hii misimu miwili iliyopita hapa, na changamoto iliyokuwepo ni changamoto ya jezi. Pengine zimeonekana kutokufika kwa wakati, kuna nyakati tumepitia changamoto nyingi tofauti tofauti. Tushaanza sasa maandalizi ya msimu ujao. Tunaona kuna baadhi au maboresho au mabadiliko au kuna baadhi ya watu ambao wanaondoka kwenye timu. Hayo ni maandalizi ya msimu ujao. Na hili la jezi likoje kuelekea kwenye msimu ujao, pengine kukwepa hizi changamoto ambazo zimetokea kwenye hii misimu miwili?
Kitu naweza nikawahakikishia wana Simba msimu huu, kwenye Simba Day kila mwana Simba atakuwa amevaa jezi yake mpya ya msimu huu.
Ndio. Unasema?
Kitu nawahakikishia wana Simba, kwenye Simba Day kila mwana Simba atakuwa amevaa jezi mpya.
Ndio. Ndio.
Atakayeamua kuvaa ya zamani ni mapendekezo yake tu, lakini kila mwana Simba atakuwa ameshapata jezi yake mpya. Maswali ni mengi. Mpaka sasa hatujui status ya mdhamini, hatujui kuhusu jezi, pako kimya, hatuelewi, hatujui. Niwakimbie tu wana Simba ya kwamba ni kweli mzabuni wetu wa kit kwa maana ya jezi Bwana Bei kupitia Vunja Bei Group anamaliza mkataba wake msimu huu, na status nzima ya nani anakuja kuwa kit supplier wa Simba Sports Club kabla wiki hii haijamalizika, kila kitu kitakuwa hadharani. Tutamfahamu kit supplier wetu, tutafahamu jezi zinafika lini na tutafahamu jezi zinaanza kuuzwa lini. Kwa hiyo tuwe na wastahimilivu. Leo juma ngapi?
Siku ya leo ni Alhamis.
Leo ni Alhamis. Kabla wiki hii haijaisha tutakuwa tushafahamu nani mdhamini mpya wa Simba Sports Club kwenye upande wa jezi. Na kesho Ijumaa tuna tukio Simba Sports Club majira ya saa 1:30, majira ya saa 12:30 katika hoteli ya Johari Rotana.
Malizia nyota 5.
Nyota 5. Na nilifikia hapo nilipotoka Canada.
Ulifikia hapo, ulilala hapo.
Kabla kwenda nyumbani.
Sawa.
Sasa huwezi jua kwenye tukio letu la kesho Ijumaa kitu gani kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo wana Simba tuwe stand by kwenye nini? Kwenye platform zote za Simba Sports Club. Kwa maana ya kuanzia kwenye Simba app tutakuwa mubashara, kwenye YouTube channel ya Simba SC Tanzania tutakuwa mubashara, lakini kwenye akaunti zetu zote za Facebook, Instagram na Twitter matukio yatakuwa na rushwa hapo, tukielezea jambo gani linafanyika siku ya Ijumaa. Na jambo hili linaitwa kubwa zaidi. Nikuhakikishie tu Tobias Sebastian na wale wote wanaotuangalia kupitia Simba TV, tunachoenda kukifanya kesho Ijumaa hakijawahi kufanywa katika ardhi hii ya Afrika Mashariki na Kati.
Unasema? Tunachoenda
kukifanya kesho hakijawahi kufanywa.
ndio
Ramani ya Afrika si unaifahamu?
Naifahamu.
Huku pembeni pembeni, huku kusini huku.
Huku kusini, Katikati.
Na hapa katikati, Mashariki. Haijawahi kutokea hicho kitu.
Sio mchezo. Kitu pekee ambacho tunaweza kukuhakikishia kwamba jezi za Simba zitapatikana kwa wakati kabla Simba Day. Klabu ya Simba, uongozi wa Simba utatangaza usajili wa wachezaji wazuri kama vile ambavyo mashabiki wapenzi wa klabu yetu tunatamani kuona, lakini pia itafanya maboresho ya kuwaleta wataalamu wazuri kwenye benchi la ufundi ili timu yetu kuweza kupata matokeo mazuri na kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo tutashiriki msimu ujao. Mimi Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano moja kwa moja na meneja wa habari wa klabu ya Simba, semaji la Super Cup, semaji la CAF, meneja wa habari ya klabu ya Simba Ahmed Ally, mimi Tobias Sebastian.